Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu watukufu wa Kiislamu, tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia sisi ikiwa bado tuko katika Ramadhani ambao kwamba ni miongoni mwa neema kubwa sana. Wako watu wengi ambao kwamba waliazimia wakatiania ya kwamba inshallah mwezi kama huu wakiupata basi watafanya khirati mbalimbali, lakini pamoja na hao yote Allah Subhanahu wa Ta'ala wengine walipeleka mbele za haki, wengine mpaka sasa bado hawajapata afya. Lakini mimi na wewe ni neema kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambapo kwamba bado Ramadhani tumeianza na vile vile tunaendelea nayo. Inshallah hakuna budi isipokuwa kuregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika maudhui yetu ya leo inshallah tutazungumzia faida ya watu wawili. Faida ya watu wawili. Faida ya kwanza tutamzungumzia mtu ambaye kwamba amekaa kikao cha elimu akajifunza elimu na ile elimu akaifanyia kazi. Mtu wa pili ambaye kwamba tutamzungumzia faida zake ni hawa watu ambao kwamba wamebeba hizi elimu. Watu kama hawa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala wako na thamani kubwa sana. Jibrili alithibitisha maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masaba pia wakathibitisha maneno kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na zimekuja katika riwaya nyingi sana masala kama haya. Kwa hivyo kwanza tutamwanza ni huyu ambaye kwamba amejifunza elimu katika dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja akajiulizwa, ya Rasulullah, ayu amalu afdal, ni amali gani ambayo kwamba ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema kwamba alilmu billah, ni mtu kuwa na elimu ya dini, ni mtu kuwa na elimu ya dini. Mpaka tunakumbuka kile kisa ambapo kwamba ni maarufu, kila mmoja hicho kisa anakijua, ambapo kwamba kilizuka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa ameketi nje ya msikiti, kukaja bwana mmoja, na bila shaka atakuwa ni swahaba kwa sababu walimuona Mtume na akamwamini. Akajaingia msikitini huyu bwana akaswali. Baadaye akatoka nje akamwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu ya kuaga ili avae viatu aende zake. Akamwambia salamu alaikum. Mtume akaitikia salamu alaikum salam. Akamwambia kwamba rudi tena ukaswali, bado hujaswali kitu wewe. Huyu bwana hakubishana, akarudi tena ndani ya msikiti, ile swala akairipiti tena upya. Akamaliza, akatoka tena nje, akaja kumwaga Mtume salamu alaikum ili avae viatu ende zake. Mtume akaitikia salama kwamba rudi tena mara ya pili uende karegelee swala yako, bado hujaswali wewe. Huyu bwana hakubishana, akaingia tena ndani ya msikiti akaripiti tena ile ile swala. Alipotoka nje akamwaga Mtume swalla salam. Mtume swalla salam kwamba bado rudi tena uende ukaswali. Huyu bwana akasema kwamba ya Rasulullah, sasa hapa mimi ndio ni mwisho wangu, hapa mimi ndio mwisho wangu, hebu nifundishe. Mtume swalla salam huyu bwana akafanya nini? Akamfundisha jinsi ya kuswali. Hii inaonyesha kwamba hata kama lao ungekuwa sio Mtume swalla salam, huyu bwana angeripiti ile swala mara 100, mara 1000, mara 1,000,000. Madamu imekosa elimu, basi ile swala itakuwa bado haiswihi. Ndio ukisoma katika hadithi ya Mtume swalla salam, kuko na hadithi Mtume swalla salam alikuja akajazungumzia watu sampuli 10 ambao kwamba wakiswali swala zao hazikubaliwi, hata wakaswali vipi, watu sampuli 10. Na ni muhimu sana hawa watu tuwajue, ili sisi ikiwa ni miongoni mwa wale watu 10 tufanye nini? Tujivue. Mmoja kati ya watu 10 ni huyo mtu ambaye kwamba amekuja akaja swali peke yake bighairi qiraa, hakuna kiraa yoyote ambayo kwamba amesoma katika swala yake, hakuna alhamdu, pengine hakuna nenio dua za kuruku na kusujudu, hakuna tahiyatu, lakini ameswali kenda zake. Huyu ni miongoni mwa wale watu 10 ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba swala yake fa nini haiswihi. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka faida kubwa sana kwa mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujifundisha elimu ya dini Lakini sio kujifundisha tu akafanyia kazi ile nini, ile elimu. Kwa mfano mtu amekuja akaja kujifundisha jinsi ya kuosha maiti, jinsi ya kukafini maiti, ile elimu akaenda kuifanyia kazi, basi leo asikilize faida zake hapa leo. Ama mtu ambaye kwamba amekuja akaja somewa aya ikaja kumkataza katika uharamu, umeambiwa kwamba mikopo ya riba ni haramu, wewe kuwa miaka yote ilikuwa nakopa tu wewe makrediti, mikopo ya loni na nini ni ya riba ndani yake, lakini ukaja chukua elimu ukabadilika, kuanzia leo mimi sitarejelea tena makosa kama hayo, ukatia nia inshallah nimebadilika, na ukabadilika kweli, basi chukua faida leo. Ama kwa jambo lolote ambalo kwamba ulikuwa uko nalo, ima unalijua ama hulijui, lakini ukaja sikiza elimu tu na vile vile ukaja change, basi wewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe amekuweka katika wale watu bora sana, kabla bado hawajaingia katika jana. Kuko na zile biting watu wataanza kuzila kwanza, kisha ndio wafanye nini, ndio waingie jana. Kwa hivyo tukiingia katika mada yetu ambapo kwamba Mtume mwenyewe swalla salam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, waqul rabbi zidni ilma. Mtume swalla salam yeye tayari ilikuwa yuko na elimu, na hakuna kitu ghali duniani kama elimu. Elimu ni kitu kingine kiko ghali sana, kiko ghali sana, na ndio utakuta hidaya inaweza ikakufuata pale pale ulipo, lakini elimu ni wewe fa nini uifuate. Hidaya inaweza kukufuata pale pale ulipo. Unaweza mwenyewe ukawa umelala ama umeketi ukajasikia mlango unagongwa, ukitoka nje labda ni watu wakaja kuelezea kuhusu Uislamu nini na nini, basi ukaamini ukashuhudia, basi hidaya imekufuata pale. Lakini elimu ni wewe fa nini uifuate. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja akaja mwambia sahaba ambao kwamba anaitwa Abu Dharr, akamwambia ya Abu Dharr, la anta ghadu fata'allama baban au fata'allama ayatan min kitabillahi, lao wewe Abu Dharr utatoka asubuhi moja tu uende ukajifundishe aya moja min kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani. Ukatoka asubuhi moja ukaenda kujifundisha aya moja tu, ambapo kwamba hiyo aya pengine utaitumia katika swala yako. Khairun laka min an tusallia mi'ata raka, basi hicho kitendo ulichokifanya ni bora zaidi kumliko mtu ambaye kwamba ameswali swala ameswali rakaa 100. Yaani mtu atoke pale alipo aenda akajifundishe tu aya moja katika Qur'ani. Hii aya akawa ni mwenye kuifanyia kazi, akiswali ataswali nayo, ima ni swala za suna ama ni za faradhi. Madamu umejifundisha umejua, basi hicho kitendo ni bora kumliko mtu ambaye kwamba ameenda akaenda kupiga rakaa 100 ili hali pengine hiyo elimu akawa hana. Ikiwa sasa mtu mmoja yeye ainuke tu apige rakaa 100, ameshindwa na mtu ambaye kwamba ametoka ameenda kutafuta nini? Elimu, aya moja akafanya nini? Awe ni mwenye kuifanyia kazi. Na raka 100 ni raka nyingi sana. Ikiwa sisi tarawih yetu inatushinda na raka ngapi? Raka 20. Vipi mtu aswali raka 100 itakuwaje hivyo? Bila shaka hizo tusingeweza. Lakini kwa mtu ambaye kwamba ni mwenye kutafuta aya ya Qur'ani moja tu, basi kwake inakuwa bora kuliko mtu kama huyo. Akaendelea kumwambia tena, wala antaghadua fata'allama baban min al-ilmi, ama ukatoka asubuhi moja tu ukaenda kutafuta mlango mmoja wa elimu, yani elimu ya fiqh kwa mfano, umila au lam yumal, ima ufanye kazi pale pale ama baadaye ama siku nyingine. Umetoka umeenda kujifundisha kwa mfano mlango wa janaba, mimi sijui masharti ya janaba, ukafunzwa ukajafanyia kazi. Ama mimi nilikuwa sijui kuswali mimi kama yule bwana zama za Mtume, sio? Ukafunzwa kuswali vizuri na ukaswali vinavyotakikanwa kielimu. Ama kwa jambo lolote ambalo kwamba linahusiana katika masala ya kielimu, ukaenda kujifunza, imo katumia wakati huo huo ama hata kama ni baadaye, basi Mtume anamwambia Abu Dharr kwamba khairun laka min an tusalli alf raka, basi kitendo ulichokifanya kinakuwa ni bora zaidi kumliko mtu ambaye kwamba ameenda kuswali raka ngapi? 1000. Hii inaonyesha ule umuhimu wa mtu ni bora kwanza kutafuta elimu kuliko kimbilia nini? Ibada.
Ni bora kwanza ukimbilie kwanza elimu, ndio hii ibada utakapokuja kuifanya baadaye itakuwa ni strong, iko na nguvu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko tukimbilie ibada wakati unaswali hujui dua za kurukuu, za kusujudu, wakati pengine kumefiwa, hakuna mwalimu, hakuna mtu yote ambaye kwamba anaweza akakafini maiti nini na nini. Hii yote huwa ni hasara. Na watu kama hawa ambao kwamba waliobeba elimu tutawaelezea pia fadhila zake. Vile vile tukiendelea katika hadithi ya pili inshallah, imepokelewa katika hadithi ambayo kwamba Mtume swalla salam anasema kwamba man swala swalatan ma jamaa, yule mtu ambaye kwamba ameswali swala ya jamaa, wajalasa fi halqati ilmi, lakini akakaa katika vikao vya elimu akajifunza mambo ambayo kwamba hayajui ili ayajue, wasamia kalam Allahi, akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, pengine ni aya, waamila bihi, na akazifanyia kazi. Yani mtu aswali swala ya jamaa akimaliza afuate vikao vya elimu, aende akafunzwe, akasikiliza vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu ama ya Mtume, vile vile ukayafanyia kazi, atahu Allahu sittata ashiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku wewe, atakupatia mambo mangapi? Mambo sita. Sasa haya mambo sita tuyasikilizeni vizuri, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba kwa yule atakayepata kwake yeye huwa kunakuwa ni kwepesi sana mpaka ya kuingia janna. Kitu cha kwanza Mtume swalla salam anasema kwamba arizqu minal halal, utaruzukiwa, utapewa riziki ambayo kwamba ni ya halali, ambayo kwamba tunajua duniani kuna riziki ya halali na riziki ya haramu. Hizi riziki za haramu hizi ni riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hazipendi. Yaani unatokwa na jasho, baada kwamba unatoka na jasho, umechoka nini na nini, pamoja na hayo yote unapata madhambi, kwa sababu ile kazi unayofanya sio ile kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe umeajiriwa baa, watu walewe, watu wazini ndani ya baa. Sasa kila mitungi ya pombe ikija, wewe ndo wa kwanza unabeba, unapeleka kule ndani watu, ni riski lakini ya haramu. Sasa utachoka pale ndani, mwisho wa siku unapata nini? Madhambi. Lakini pia vile vile pia kuna riski ambayo kwamba ni halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa nini atakupatia. Vile vile pia asema kwamba wayanju min adhabil qabri. Jambo la pili, mtu kama huyu ambaye kwamba amesikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekaa katika vikao vya elimu baada ya kwamba ameswali swala ya jamaa, jambo la pili ataokolewa na adhabu za kaburi. Na kuokolewa adhabu za kaburi, ndugu Muislamu, mpaka uwe wewe ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba wewe ni wangu, kwa sababu kaburini ukisoma katika hadithi nyingi ni kwamba kuko na adhabu nyingi sana kule ndani ya kaburi. Adhabu za kule ni nyingi hizo. Sasa itabidi mpaka iwe ni mada nyingine tuelezewe tu kuhusu mtu akifa, je, mambo gani kule anayaona, mambo gani kule anayaona. Lakini pamoja na hayo yote, kaburini huwa kuko na adhabu, lakini Mwenyezi Mungu afanya nini? Atakuondolea hizo adhabu kwa sababu umesikiliza elimu vile vile ukabadilika. Wayuta kitabahu biamini, lakini pia vile vile atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Hii ni siku ya Kiyama. Fa ama man utiya kitabahu biamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, mtu ambaye kwamba atapewa kitabu chake basi ni dalili ambayo kwamba yeye hesabu yake itafanya nini? Itakuja kuhesabiwa nyepesi, na dalili ya mtu wa peponi. Kwa hivyo watu siku ya Kiyama watapewa vitabu kwa mkono wa kulia, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu ajua kwamba hawa ni watu wangu, na vile vile pia kuna watu ambao kwamba wataenda kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Inshallah Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Kwa hivyo kwa mtu ambaye kwamba ameketi katika halka ya elimu, vile vile Mwenyezi Mungu atamruzuku kitabu chake siku ya Kiyama kwa mkono wa kulia. Wayamuru ala sirat, lakini pia atapita katika nini? Katika sirat. Sirat ni nini? Kama vile wanazuoni wanavyosema huwa jisrun min matni jahannam, ni kijinjia chembamba sana ambapo kwamba kiko katikati ya moto wa Jahannam. Hii pia itakuwa ni mada ya kando hiyo, lakini atapita katika sirati kama umeme. Wayuhsharu ma nabiyin, lakini pia vile vile jambo lingine atafufuliwa pamoja na wale manabii. Na ukifufuliwa pamoja na manabii huwa inakuwa kheri kubwa sana, kwa sababu hata pia unaposoma katika hadithi kwamba watu siku ya Kiyama watafufuliwa makundi mangapi? 12. Kundi la kwanza litakaotangulia ni watu ambao kwamba ni manabii, kisha vile vile ndo wakaja Watu wema, wale muttaqina, wale watu wema wakaja Uislamu wa kawaida. Lakini kuanzia kundi la nne itakuwa ni watu wazinifu, kundi la tano ni wale watu ambao kwamba walikuwa wakilewa, kundi la sita itaendelea mpaka kuna kundi la wachawi, kuna kundi ambao kwamba ni wa kula jiriba, kuna kundi la kina nani, makundi tena mpaka. Lakini wewe ambao kwamba wewe sio nabii ukajafufuliwa katika kundi la manabii, wewe utakuwa umepata daraja kubwa sana. Kwa hivyo kwa mtu ambaye kwamba amekuja akaja swali jamaa, vile vile akaketi katika kikao cha elimu na elimu akaifanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu amebadilisha maisha yake, basi atamfufua pamoja na manabii. Wabana Allahu lahu baitan fil janna, na vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujengea jumba kubwa sana peponi, min yakutat, kutokana na nini? Na yakuti humara, yakuti ambapo kwamba ni nyekundu. Hii yakuti hii ni madini ama ni material special ambapo kwamba ziko wapi? Ziko peponi. Lahu arbauna baban, nyumba kama hii ni ya jana itakuwa iko na milango mingapi? 40. Kwa hivyo ukisikia ni nyumba ambapo kwamba iko na milango 40, jua ni jumba lingine kubwa sana. Ushakuwa na nyumba iko na milango 40? 20 tu pengine bado. Lakini kule jana, kwa sababu yale majumba kule ni makubwa zaidi, yatakuwa ama mtu ambaye kwamba ametekeleza khairat kama hizi, elimu kama hii, basi atapata hii jumba ambayo kwamba liko na milango mingapi? 40. Lakini pia imepokelewa katika riwaya nyingine ya kwamba inna Allah Ta'ala khalaqa madina min nuri tahta al-arsh, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika riwaya nyingine, chini ya arshi yake ameumba mji, ameumba mji ambao kwamba ni wa nuru, mithlu dunia ashara marat, ukubwa wake huu mji ni kama dunia mara 10, ni kama dunia mara 10. Fiha alfu shajara, ndani ya huo mji kuko na miti mingapi? 1000. Mindurat wa yaqut wal marjan. Hii ni miti ambayo kwamba iko katika huo mji ambao kwamba huo mji uko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, watawekewa watu fulani. Mtume SAW anasema kwamba idha kana yaumal qiyamati, ikifika siku ya kiyama, futihat awraqaha, itafunguliwa nini? Yale majani yake ama zile zitagawi zake ikifika siku ya kiyama. Thumma yunadi munadi min qibali rahman, lakini atanadi mwenye kunadi, kutasikika sauti ikisema aina alladhina swallu salawatil khams, wako wapi wale watu ambao kwamba walikuwa wakiswali swala tano mal jamaa, pamoja na jamaa. Waliposwali fajalasu fi halqati ilmi, wakajitenga kwa watu ambao kwamba wako na elimu, wakasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, wakajifunza elimu mbalimbali. Jiu ila dhilli hadhihi al-ashjari al-yawm, leo sasa ni waje katika vivuli vya hii miti. Siku ya Kiyama, kulingana na venye tunavyojua, watu wakishafufuliwa kutakuwa hakuna miti, si ndio? Wala hakuna kivuli, pengine kuko na kanyumba changu, la, hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Lakini kuko na mji special Mwenyezi Mungu amewekea wale watu ambao kwamba waliposwali jamaa wakawa wanatafuta elimu katika sehemu tofauti tofauti. Baada ya hapo zile elimu wakazifanyia kazi, wataitwa katika chini ya miti kama hini. Vile vile Mtume SAW anasema kwamba fayajiuna fayajilisuna, hawa watu watainuka siku ya Kiyama, wataenda kuketi chini ya vile vivuli vya miti, ambapo kwamba hiyo miti iko katika huo mji, huo mji pia uko chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba fiha ma tashtahihi al-anfus, hao sasa watu ambao kwamba kabla ya hapo ni kwamba baada ya kwamba wameshaketi katika ile miji, thumma yudau baina aidihim maida, lakini pia kutakuja kuwekwa mbele zao nini? Meza. Ikija neno maida huwa ni meza ya chakula, sio meza alafu labda chakula baada ya. Ikija maida huwa ni chakula, huwa ni meza ya chakula. Watakuja kuwekewa meza ya chakula watu kama hao ambao walikuja wakaja sikize elimu baada ya kuswali swala za jamaa, ile elimu wakifanyia kazi. Vile vile ile meza pia itakuwa imeumbwa kwa nuru. Vile vyakula pia vitakuwa ni vyakula tofauti tofauti kulingana na venye mtu mwenyewe vile anavyotaka. Hivi ni vyakula ambavyo kwamba watu wataanza kuvila Kabla bado hajaingia wapi? Peponi, kwa sababu imekuja katika hadithi sahihi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu anha ya kwamba watu siku ya kiyama watafula ile hali wako na njaa sana na kiu, lakini akasema kwamba illa anbiya wa ahlihim waswaimuna Rajab wa Shaaban wa Ramadhan. Watu siku ya kiyama, hadithi ambayo kwamba ilipokewa na Aisha mke wa Mtume swalla salam anasema kwamba Mtume swalla salam anasema kwamba watu siku ya kiyama watakuja kufufuliwa ili hali wanasikia njaa kali sana. Hata kama wewe labda ulifariki, ulikufa, ikiwa labda umekula umeshiba, siku ya kiyama kufufuliwa utakuwa uko na njaa. Kile chakula chote pengine utakuwa umekiacha kaburini huko. Na kiu pia itakuwa uko na kiu kali sana siku ya kiyama. Wanazuoni wasema kwamba utaona watu siku hiyo, yani ndimi zao kwa nini zitakuwa zimetoka nje kwa sababu ya njaa, alafu na nini na kiu. Lakini na Aisha akasema kwamba isipokuwa Mtume amesema kwamba wale manabii na wale watu ambao kwamba walikuja wakajamini manabii na watu ambao kwamba walikuwa wanatukuza miezi ya Rajab, wakitukuza miezi ya Shaabani na vile vile pia wakafunga mwezi wa Ramadhani. Watu kama hawa, na Aisha asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la jua fiha wala atash, hawa siku ya kiyama hawatakuwa na njaa wala hawatasikia nini kiu lolote. Lakini sasa kuna hili kundi pia ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alilithamini sana, si ndio? Watapewa katika wataalikwa katika hivyo, wataalikwa katika ile miti, watawekewa ninio meza ya chakula, hawa watu watakula, ili watakapokuwa wameingia jana, utaingia jana ili hali kwa nini umeshiba, sio uko na njaa siku ya kiyama kwamba haya ingia jana, unaanza kwenda kupigana na masufuria. Lakini siku ya kiyama mtu atakapokuwa amefika peponi, yeye tayari atakuwa yuko sawa, hana kiu, kwa sababu kabla bado vile vile ya kuingia jana imekuja katika hadithi hiyo kwamba kuna ile hodhi ambayo kwamba ni hodhi la Kauthar, sio? Hayo ni maji ya uzima. Mtume swalla salam asema kwamba birika langu mimi ndio linapata watu wengi zaidi, kila mmoja atakuwa anasikia kiu, basi mimi nitapata watu wengi zaidi, kila mmoja atakuwa anataka kunywa hayo maji. Sasa hayo maji ukinywa kule jana hutosikia kiu tena, utafanya kunywa maji ni kama vile starehe tu, na hata kama umeshiba kule utafanya kuteuka. Ukiteuka basi kule kushiba kote kunaisha, unasikia tena njaa, utafanya nini? Utaanza kula tena vile vyakula ambavyo kwamba unavyovitamani wakati ule. Kwa hiyo sasa tumeelezea kwa mtu ambaye kwamba amekuja akajapata elimu, vile vile ile elimu akaifanyia kazi, basi mtu kama huyo mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa amepata daraja kubwa sana. Mwenyezi Mungu anampenda kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua binadamu wengi wanasikiliza nini elimu, lakini sio wote wanaobadilika. Leo tutakuja kuambiwa kwamba kitu fulani ni haramu, lakini kubadilika sasa ndio ni kitu ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu akawekea faida special wale watu ambao kwamba wamekuja wakajasikia aya za Mwenyezi Mungu, ikiwa ni hadithi na nini elimu, lakini wakafanya nini? Wakabadilika maisha yao. Vile vile pia tutaelezea hadithi ambayo kwamba zinazungumzia kuhusu elimu ni nyingi sana, lakini kwa leo inshallah tutakomea hapo, isipokuwa tutaelezea kwa hao watu ambao kwamba walikuja wakajabeba nini elimu. Watu kama hao, kwa sababu wakikosekana duniani basi sijui ulimwengu utakuwaje. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoa hadithi akasema kwamba laula ulama la halakal jahilun, lao ingelikuwa duniani si wanazuoni basi wale majahili wote wangeangamia, wangepata nini? Hasara. Sasa dunia mzima wanaangaliwa wakina nani? Maulama, watu wenye elimu, wale watu ambao kwamba walisoma lakini wanasomesha watu jinsi ya ibada zao, hija yao venye inavyotakana, somu yao, swala zao, udhu wao, janaba lao, yani yale mambo ambayo kwamba hawa watu waliosoma, madamu walisomea dini, basi watu kama hawa wanathaminika sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume asema kwamba lao ingekuwa sio ulama, basi wale watu ambao kwamba ni wajinga wote wangepata nini? Hasara. Yani wale watu ambao kwamba hawana elimu yoyote ya dini. Ingelikuwa mtu labda akiswali anaswali na janaba lake, hajui sharti za janaba, pengine mtu akiswali hakuna alhamdu, utamfuata nani ili sasa aende akakwambie? Hakuna. Sasa ikiwa ingekuwa sio hawa, basi wale wengine wote ambao kwamba hawana elimu, ndio maana wakaitwa wajinga, watapata nini? Wangepata hasara, bimaana wangeangamia. Kwa hivyo sasa siku moja Mtume swalla salam alimuuliza Jibril alayhi salam, asema kwamba saaltu Jibril an sahibil ilmi, mimi nilimuuliza Jibril kuhusu hawa watu ambao kwamba waliobeba nini elimu.
Sahibul ilmi, watu wa elimu. Faqala, Jibril akasema hum siraju ummatika, hao watu ambao kwamba ni wenye elimu, hao ndio taa la umma wako. Dunia mzima wanaangalia watu ambao kwamba wako na elimu. Mpaka ukiangalia misikitini pia kukipatikana mwalimu mtu ambaye kwamba ni msomi kidogo na nini, ndio anaambiwa kwamba wewe swalisha, sio? Ikiwa ni masala ya kukafini, ambao ustadhi bana yuwapi, mwalimu wapi, mwanachuoni wetu yuwapi? Yani watu ambao kwamba waliojifunza elimu vile vile pia wako na uwezo wa kufundishia watu, basi hawa watu ndio watu ambao kwamba ndio ni taa. Jibril alimaanisha kwamba hawa sasa yani ndio ni kama vile yani manake wanawalimikia wale wote ambao kwamba sasa wako katika giza. Kwa hivyo mwalimu ama mwanachuoni ni miongoni mwa daraja kubwa sana ambao kwamba Jibrili alayhi salatu wasalam akamwambia Mtume kwamba hao ndio ni taa la umma wako. Kwa hivyo kila pahali ni lazima mwalimu afanye nini? Atangulie. Ndio siku moja ilikuwa kuko na kisa kimoja ambacho kama kilitokezea zama za, ilikuwa ni Ramadhani ya wakati wa asri. Swala ilikuja ikajakimiwa, tunafanya kuelezea tu umuhimu wa mwalimu. Swala ilikuja ikajakimiwa, watu wakimwangalia nyuma hakuna nani, hakuna ustadhi. Na hiki kisa mimi pia nilikuweko, Sasa imamu hayuko bado anatawadha na swala huku imemalizika kukimu vile vile. Sasa na vile vile pia kuko na hadithi kwa kwamba swala itakapokimiwa basi hakuna tena suna nyingine, sio ni kila mmoja aje onge nini. Sasa watu wakaanza kuangalia, mwalimu wapi, ustadhi wapi? Hawakupata mtu, hawakupata ustadhi wote. Akamwambia basi wewe swalisha. Huyu bwana ambaye kwamba amechukua usukani aswalishe watu, akajafunga swala, Allahu Akbar, ilikuwa ni asir, swala ya kiamu, sio nguzo ya, akawa sasa mpiga ile Allahu Akbar. Baada muda kidogo akapiga Allahu Akbar, badala ya arukuu akaenda moja kwa moja mpaka katika sijida. Kaenda moja kwa moja katika sijida. Akawa sasa nini, ameruka kurukuu, hajarukuu, lakini pia kule kuitidali pia bado yeye ameenda moja kwa moja mpaka katika sijida. Sasa watu wakapiga subhanallah, subhanallah, bwana yuko katika sijida bado. Akapiga tena Allahu Akbar, akaketi. Watu subhanallah, subhanallah. Akapiga tena Allahu Akbar, akasujudu tena mara ya pili. Watu sasa wakaanza fujo, imamu gani huyo, atolewe hapo mbele, atolewe imamu gani huyo? Akapiga tena Allahu Akbar, akaja piga raka, akajionyesha raka ya pili. Sasa alipoona kwamba sasa kila mmoja msikitini kumeanza fujo, akavunja swala, sema kwamba nyinyi nanyi vipi nyinyi? Mungeniacha nimalize mimi mwisho ningepiga sijda tusahawi. Sasa mimi nimekosea na si mlikuwa mnafaa mfuate imamu. Aulio sasa ulisoma kitabu gani wewe mtu akiruka nguzo baadaye kuko na sijda tu sahawi? Unaona? Sasa utakuta kila pale ni lazima nani mwalimu. Mwalimu ndo anajua kwamba mimi nikikosea nguzo inafaa nifanye nini, kwa sababu yeye ni msomi. Nikikosea pale fulani, je, kuna sijda tu sahawi ama labda nikuripiti tena swala? Sasa kila pahali lazima mwalimu afanye nini? Atangulie. Sasa huyu bwana akawa akapeleka ile swala, lakini baadaye akaambia watu kwamba mngenimaliza kwanza, tukimaliza basi ningepiga sijda tu sahawi. Lakini hiyo yote inafanya kuonyesha tu kwamba lau kibla ama sehemu yote kukipita mtu ambaye kwamba ni mwenye elimu inakuwa ni bora zaidi. Ndio sasa jambo atakapolikosea kwa ile elimu yake anajua kwamba kuna rekebishika vipi. Kwa hivyo Jibril alayhi salatu wasalam akasema kwamba tuba liman arafahum, furaha kubwa sana kwa watu ambao kwamba watakuja kutambua walimu. Mtu ambaye kwamba utajua siri ya walimu, umuhimu ya walimu, basi Jibril alayhi salam anamwambia Mtume tuba liman arafahum, furaha kubwa sana kwa hawa watu ambao kwamba wanaotambua walimu. Akasema walwailun liman ankarahum wa abghadahum, na ole wao wale ambao kwamba ni wenye kuwakasirikia walimu, vile vile fanini ukawachukia. Ikiwa kuna watu duniani wanachukia walimu wa dini ama wanawakasirikia ama wanawaudhi, hawapati heshima, yani wanawadharau, basi Jibril alayhi salatu wasalam alimwambia Mtume ole wao. Na kama vile tunavyojua katika Qur'ani kuna watu ambao kwamba waliambiwa ole wao, sio? Wa kwanza aliambiwa fawailun lilmusallin, yani ole wao wale wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao kwamba wao huswali lakini zile swala fa nini huzipuzapuza, huzirukisha rukisha. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia ole wako ni kwamba ukifa hivyo kabla bado uko hali hiyo hiyo, basi umepata hasara. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba waliambiwa Ole wao. Ole wao wa pili ni zile aya nyingi sana katika Qur'an, wailu yawma idhin lilmukadhibin, ole wao vile vile wale ambao kwamba ni wenye kukadhibisha, alladhina yukadhibuna biyawmiddin, ambao kwamba fanini wanakanusha siku ya malipo, yani makafiri pia waliambiwa ole wako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikwambia ole wako, basi ni kwamba uchunge sana. Ukifa hali hiyo hiyo ambayo kwamba uko nayo, basi bila shaka utaingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo pia kuna ole wao wengine pia ambao kwamba Jibrili alikuja akajamwambia Mtume kwamba ni hawa watu ambao kwamba walikuja wakawadharau walimu, wakawasirikia walimu. Akasema kwamba watu kama hao ole wao, bi maana watakuwa ni wenye kupata hasara kubwa sana. Lakini pia tusome fadhila ya kwanza kwa mtu ambaye kwamba ni alim. Imekuja katika hadithi kwamba man jalasa inda alalim saataini, yoyote ambaye kwamba ataenda kuketi mbele ya mwalimu, mbele ya mwanachuoni, mbele ya shekhe ambaye kwamba yuko na elimu ya dini masaa mawili, au akala mahu, ama umekula sahani moja tu na yeye, umeketi naye, pengine kuna chakula fanini, ukala sahani moja tu na yeye, luqmatain, hata kama matonge mangapi? Mawili. Au samia minhu, ama ukasikia mawaidha elimu kutoka kwake, umemfuata ukasikiza ukayafanyia kazi, hata kama ni kalimataini, maneno mangapi? Mawili. Au mashaa mahu, ama pengine umetembea na yeye tu, hatua taini, hata kama ni hatua ngapi? Mbili. Basi Mwenyezi Mungu atahu Allahu jannataini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku wewe pepo mbili. Kula jannati mithlu dunya maratain, na kila pepo moja ni mfano wa dunia mara mbili yake. Yaani wewe ukawa umemtambua mwalimu venye yuko daraja ya mwalimu, ukajiweka karibu na yeye, ukasongea kwake, pengine unaambiwa kwamba hata kama ni masaa mawili, ama umekula na yeye chakula sahani moja, pengine akakuedhea kidogo, ama pengine ukamuuliza swali, sio ukamuuliza swali, yani mkaongeaongea kidogo, hata kama ni maneno mangapi? Mawili. Kwa sababu pia imekuja katika hadithi ya kwamba miongoni mwa adabu za kula, sio waumini wa kila wanatakiwa wazungumze hata kama ni kidogo kidogo maneno, msinyamaze sana kama Mayahudi, kwa sababu mila ya Mayahudi wakiwekewa chakula lazima fanini unyamaze. Lakini pia msiongee sana kama Manaswara wa Kristo. Waumini lazima wawe kidogo, kuna maneno mawili matatu fanini wataongea, ili kuepuka unaswara na Uyahudi. Lakini we sasa, wewe pengine ulikuwa uko na swali, pengine ukamuuliza nani yule mwanachuoni, unaweza tu ukamuuliza swali, bana, mimi ninasikia ya kwamba bana kuko na pepo za juu na za chini bana. Sasa zile pepo za juu mtu hufanya nini ndio maana afike zile pepo za juu? Hilo ni swali ambalo kwamba pengine ukimuuliza, alisoma aya nyingi, alisoma hadithi nyingi, anajua dini mara mingi kukuliko, pengine atakumbuka hadithi kamoja, oh, basi mimi nilipata kweli. Ukitaka kuingia zile pepo za juu ni kabla bado hujalala umdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pia imekuja katika hadithi, sio kuna watu wao ambao kwamba wako katika vitanda laini sana, unaona, kabla bado hajala fanini wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, aleta nini dhikri. Mtume asema kwamba watu kama hao siku ya kiyama wataenda kuingia zile pepo. Sasa umemuuliza swali zuri, fanini akakujibu, lakini pale pale ambapo kwamba mtakuwa mumeshajibiana, mumeshaelewana, ukayafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupata nini? Pepo mbili, na kila pepo moja ukubwa wake ni kama dunia mara mbili mara mbili yake. Ndio wanazuoni wakasema kwamba hizi jana mbili kwa Mwenyezi Mungu kupatia jana mbili kwake si kitu. Kupatia jana mbili kwa Mwenyezi Mungu sio kitu, kwa sababu yule mtu wa mwisho sana ambaye kwamba ndo amekosa atakuwa maskini sana. Ukisoma katika hadithi, yule mtu wa mwisho sana ni mtu ambaye kwamba malipo yake atapewa hii dunia mara 10. Mara ngapi? Huyo mtu ndo pengine ndo ameenda kuadhibiwa motoni kwa sababu hana amali yoyote, akaadhibiwa motoni. Lakini mtu wa mwisho kutoka sasa ndo huyu ndo amekosa kabisa, huyu sasa ndo ni wa mwisho kabisa, huyu ndo maskini wa janna. Basi mtu ambaye kwamba Mtume asema kwamba ni hii dunia mara ngapi? Mara 10. Yaani hii dunia mzima wewe, zile starehe za hapa duniani, kila kitu ambacho kwamba unachokiona hapa duniani, basi yule tena kulipwa mara 10 yake. Je, wale watu ambao kwamba walikuwa wakijibidisha watakuwa wako na umbali kiasi gani? Sasa Mwenyezi Mungu akikupatia ni jana mbili, na kila jana moja ni mfano wa dunia mara mbili, sio kitu.
Ni kama vile wewe utoke hapa uende sokoni uende kununua viazi, sio? Yule mwenye muuzaji viazi pale achukue viazi viwili vitatu, kwa nini akuongeze kama bonus, achukue hivyo. Kama yani bimaana kwake hakuna hasara, hakuna hasara yote. Unaona? Kwa hivyo inshallah tutamalizia na kisa kimoja ambapo kwamba kiko na umuhimu mkubwa sana, ambao kwamba kiko katika mada watu ambao kwamba ama mtu ambaye kwamba ni mwenye kuibeba ilmu yuko na fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo ilikuja katika hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba siku ya Kiyama watu sampuli nne wataletwa katika mlango wa pepo. Watu sampuli nne. Na watu kama hawa wanatakiwa waingie peponi bila hesabu wala bila kuadhibiwa. Yaani ukifika kwa Mwenyezi Mungu wewe ni kupitishwa moja kwa moja wewe. Hakuna hesabu wala hakuna nini? Adhabu. Lakini watu sampuli ngapi? Watu sampuli nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wa kwanza zaidi asema al-alimu alladhi amila biamalihi, ni mtu ambaye kwamba alikuwa yuko na elimu, ile elimu akaifanyia kazi, yani akifundisha watu khairati tofauti tofauti. Mtu wa pili wasani ni mtu ambaye kwamba alihiji na ile hija yake haikuharibiwa na kitu chochote. Pia vile vile pia mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuingia peponi bila hesabu, vile vile pia adhabu yoyote. Akisema na mtu wa tatu ashahidu alladhi qutila fil maghrika, ni shahidi ambaye kwamba aliuawa vitani. Na vile vile pia mtu wa nne akasema kwamba asahiyu. Asahiyu manake ni mtu ambaye kwamba ni mkarimu, mtu ambaye kwamba ni mkarimu, ambaye kwamba alikuja akajachuma pesa zake ama mali yake duniani kwa njia ya halali, lakini akawa ni mkarimu, akawa ni mwenye kusaidia, ni kusaidia watu. Watu kama hawa sampuli nne ndio wale watu ambao kwamba wataingia peponi bila hesabu wala bila nini, bila adhabu yoyote. Na ndio kumekuja katika riwaya nyingine ya kwamba hawa watu ambao kwamba ni swahibul ilmu, watu wa elimu watakapokuwa wameamrishwa kwenda peponi bila hesabu, inasemekana ukisoma katika riwaya nyingine wataenda paka katika mlango wa pepo, alafu watasimama, watageuka nyuma, wataanza kumwambia Mwenyezi Mungu, lakini sisi zile kheri ambazo kwamba tulizokuwa tukizifanya, kulikuwa kuna watu ambao kwamba walikuwa wanatufanyia ihsani na sisi, kuna watu ambao kwamba walikuwa wakitusaidia. Sasa sisi kuingia peponi na wao hatujui hesabu yao itakuwaje. Sisi hili jambo sisi linatukera sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kwamba ni wakina nani hao? Watasema kwamba kuna watu duniani ilikuwa sisi hizi elimu tusingezifikisha kwa watu isipokuwa wao walikuwa kwa nini wakitusaidia. Unaona, pengine ni mishahara walikuwa tupatia mishahara, pengine ni vyakula vya ration mtu afanya nini anapewa hii, pengine ni sadaka tofauti tofauti, pengine ni mtu labda amekuja na sadaka ya chakula. Mtu anatakiwa ale ashibe, si ndo afanye dawa vizuri. Mtu ale ashibe ndo apambane na wanafunzi, mtu ale ashibe ndo akusanye watu afundishe. Sasa hawa watu watamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kuna watu ambao kwamba walikuwa lao sio wao, basi sisi ile kazi ya walimu fanini ingekuwa na mtihani mkubwa sana. Ukisoma katika riwaya hiyo Mtume swalla salam asema kwamba Mwenyezi Mungu atawaamrisha basi nyinyi tokeni muende mkawashike mikono. Si kila moja anamjua mtu wake, amshike mkono muingie naye katika wapi? Katika pepo. Basi hawa watu watakuja kushika mkono, wewe ulinitambua, wewe ulinijua, wewe pia ulinijua, wewe pia twende zetu, wewe pia. Wale watu kwa nini walitumia ukarimu wao? Miongoni mwa ukarimu wao ni kwamba kwa nini walikuja wakajisaidia mpaka walimu ambao kwamba walikuja wakajasomesha nini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu atupatie tawfiki inshallah.